Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mama zangu, dada zangu, shangazi zangu, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye kila kitu kwetu. Laulahu ma kunna wala baqina. Allah katupa nguvu, katupa hatua, katupa uwezo, katupa afya, katupa pumzi, katupa kila kitu. Tumshukuruni kwa kusema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini pili ni washukuru wanakamati wetu wa jambo hili kwa uratibu na mpangilio na kuhangaika kuhakikisha linasimama. Kama sikosei, huu ni mwaka wa 8 au wa 7 mfululizo tunafanya jambo hili kila Muharram. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Kuandaa viti, maturubai, mialiko, lakini pia pilau inaletwa sasa hivi, sallu ala nabi. Si jambo dogo. Kwa hiyo niwashukuru sana kina mama hawa, na kama ninavyosema siku zote, hadhara yetu, kamati yetu ni kina mama, si kina baba, tunawasimamia tu. Wanachangisha, wanahangaika, wanapambana mpaka mambo yanatimia. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Lakini mwisho ni kushukuruni nyinyi mliohudhuria. Kiukweli mmepamba hadhara hii. Kila shekhe aliyekuwa hapa anasema umetumia mbinu gani kukusanya kina mama wengi kama hawa? Lakini sio wengi, wametulia, wanasikiliza. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Na hili jambo kiukweli mnalipamba sana. Kila mwaka mnafika kwa wingi na kwa utulivu na mnasikiliza, kadhalika mnafuatilia. Mwisho nitoe taarifa fupi kwa wale wageni ambao mara ya kwanza wanakanyaga uwanja huu. Tunaamini kila mwaka wanakuja watu wapya. Ndugu zangu, hapa panaitwa Faraja Islamic Center. Faraja Islamic Center kuna huduma zifuatazo. Kwanza, asubuhi ya saa 1 mpaka saa 8 za mchana tuna huduma ya elimu ya awali na elimu ya msingi. Haya majengo mnayoona hapa kuna nursery na kuna primary, darasa la kwanza mpaka la 7. Kwa wale wasiofahamu, Islamic Primary School, watoto wanasoma hapa. Tuna wanafunzi zaidi ya 200 wanasoma kuanzia asubuhi mpaka mchana wa saa 8. Saa 8 mpaka saa 10 hao hao wa shule wanasomeshwa masomo ya dini, Qur'ani, alifu bete na kuendelea. Saa 10 mpaka saa 2 za usiku 3 tuna madrasa ya Qur'ani ya tahfidh kwa wanafunzi ambao hawasomi shule hapa, wanaosoma Kayumba, wanaosoma private zingine, wanakuja hapa wanajifunza dini yao mpaka usiku. Ndio kazi ambazo zinafanywa kwenye kituo hichi. Kwa hiyo wewe ambaye umekuja pengine hujui, unaona tu majengo ukafikiri madarasa peke yake. Tuna madrasa lakini tuna shule pia. Yawezekana hamu yako ni kupata shule ya Kiislamu, mtoto wako asome masomo yote mawili, huijui au pengine hujaambiwa. Hapa shule ipo na nafasi tunazo, karibuni, na tunawapokea wanafunzi wote kuanzia nasari mpaka darasa la 7. Lakini jingine, kazi zetu hapa miongoni mwake ni hizi. Kila Muharram, mwaka mpya, ingawaje mwaka huu tumechelewa mpaka mfungo 5 umetukuta, tunafanya makongamano kama haya ya kina mama, kuelimisha jamii, kuwakumbusha waliosahau na kuwazindua. Wengi hapa tumejifunza mambo, si ndio? Mengi tumejifunza, hasa leo tumejifunza kitu kinaitwa azli. Wengine wakidhania pengine dhambi, pengine vibaya, wababa wengine wakirushwa, wakifukuzwa, wakisukumwa, kumbe sahaba wamekifanya bwana. Na dokta hapa amesema ukitaka kujifunza jizoeshe hiyo azli kipindi cha ujauzito. Yawezekana ukikivamia utashindwa, lakini kwenye ujauzito pale polepole unajaribu jaribu. Baada ya hapo utakuwa umeshazoea, utaendelea nacho. Na hiyo ndio njia pekee katika uzazi wa mpango iliyo salama, haina mashaka. Zingine zote zina walakini walakini, aidha kiafya au vinginevyo. Kwa hiyo hii ni ya asli, tuitumie. Kaitumia sahaba au masahaba na Mtume akairidhia. Lakini miongoni mwa kazi zetu ni kuandaa pia mashindano ya Qur'ani kila mwaka.
Na bahati nzuri mwaka huu mashindano yetu yamepata title ya kwa mashindano ya wilaya ya Ilala, na haya huwa tunayafanya katika ukumbi wa Lukolo Annex pale Kitunda. Kwa wenyeji pia wanalijua hilo na wamehudhuria. Lakini kwa upekee kabisa taasisi hii imesajiliwa rasmi kisheria kiserikali na imezinduliwa hapa mwaka 2015 tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2015, na imezinduliwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Takbir. Salamu hizi zifike kwa mama popote alipo kwamba taasisi yake aliyozindua bado iko hai na inaendelea. Lakini pia nadhani mnafahamu mwezi wa 10 tuna jambo, na jambo hili sote tunalijua. Basi siwafundishi cha kufanya, nyinyi mnajua kazi zinazofanywa na mama na maendeleo yanaonekana. Basi ikifika wakati wake, dada yangu Safina anafahamu cha kufanya na wengine wote tunafahamu. Mwisho kabisa ni waombe radhi mahala pale ambapo tumewakwaza. Kwanza kabisa kwenye muda, muda umekuwa mrefu mpaka saa 10 hatujala, wengine hatujanywa maji, pengine vyoo vichache na dhiki yoyote ambayo imekukumba. Ndugu zangu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wanadamu, tunapanga, lakini wakati mwingine mipango hutushinda. Pale ambapo tumekukwaza, tusamehe kama wanadamu na uridhike kwa namna ambayo tumepambana kadri ya kukuridhisha, ingawaje tunafahamu na tunajua kuwa hatuwezi kumridhisha kila mmoja, kwa sababu irda'u nnasi ghayatun la tudraku, kuwaridhisha watu siku zote ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo mtusamehe kwa mapungufu, lakini pilau ipo japo kiduchu imeletwa na kila mmoja atapata baraka. Baada ya hapo tutawanyike na tukutane insha Allahu taala mwakani. Mawili ya mwisho, kuna mama yetu yuko pale, bi mkubwa, mapema sana amefika. Nadhania ni mtu mzima kuliko sote tuliohudhuria hapa. Dalili ya utu uzima wake ukimwangalia tu, lakini hata kutembea kwake anatembea kama vile amerukuu na ana bakora, ana jambo lake. Nataka tumpe dakika 5 tu aliseme mwenyewe kwa ulimi wake tumsikie. Baada ya hapo, kwa kuwa kikao hiki miaka miwili nyuma kilihudhuriwa na Al-Allama Al-Sheikh Muhammad Idi Muhammad hapa, na alitoa mada tukafaidika sana. Maskini ya Mungu, mwaka huu hatunaye, Allah amemchukua tangu Januari 29. Kwa baraka ya kikao hiki na kwa kuwa mama yuko hapa, tufanye ikhlasi chache, kisha tumpe mama tuombee Mungu ili zimfikie yeye na marehemu wote waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hapo, Sheikh Panzi, Sheikh wa kata ya Mzinga, kwa niaba ya Sheikh wa kata ya Kivule na mashekhe wa kata wote, atufanyie dua ya kufunga ya mwisho.